Mambo ya waki tulipinga hapo mbeleni na Mungu ametusaidia, imeanguka bunge. Kesi yote ambayo inataka ifanyike ipelekwe huko Hague. Si namna hiyo? Hatutaki mambo itengenezwe hapa eti tunakuja kutengeneza mahakama sijui Eldoret, sijui Nakuru, sijui Kisumu. Sisi tunataka kusema mahakama ifanyike kule Hague. Wale wenye makosa kama wako ndani ya bahasha ama wako nje ya bahasha, wapande bodaboda ama waingie kwa basi, waende wapi? Waende Hague.
Hii tumefanya kama viongozi na kama viongozi ambao wale mlichagua. Na nyinyi wenyewe tulipotega masikio, tulipopitisha kura kuwa ni Hague, tulisikia wananchi wote walifurahi. Wananchi wote walituunga mkono. Sasa la ajabu ni kuwa bado tunasikia watu huku nyuma wanasema bado wanataka kurudisha hiyo kitu bungeni. Mimi nauliza, what is it that is happening? What is the mischief behind all this? Ni kwa nini hawataki kusikiza sauti ya wananchi through wabunge kuwa hii jambo iende wapi? Hague.
We've realized that the courts of this country are not impartial. And again, there is a lot of witch hunt that is going on among leaders. The succession politics took the center stage. And we felt that for those people who were wronged in this country, for them to get justice, then we felt like the perpetrators of violence, let them go to Hague. Now we are telling Kofi Annan that we've taken a stand as members of parliament. Then why do you want